Zaka, tunaweza kusema kwamba ni muda sahihi sasa kuwaamini makocha wazawa.
Hilo swali ni complex sana. Hakuna kipindi maalum cha kuamini kocha mzawa au kutomwamini kocha mzawa. Hakuna kipindi maalum. Ila hawa waliopo sio hawa waliopo ni muda wao kuwaamini hawa waliopo. Kusema tu kuwaamini kocha wazawa, unaweza kusema watoe hawa umlete mwingine, si wazawa wengi. Lakini sio kila mzawa aliopo anaweza. Kwa sababu hawa wameshaonesha wanaweza, hawa ndio wa kuaminiwa kwa sasa. Mimi naweza kuweka shilingi yangu hapo kwao. Kwa sababu unaangalia Morocco sio anazidi kuprove kitu, unajua. 2017 wakati Zanzibar wanafanya kitu kikubwa sana kwenye CECAFA Challenge Cup ya Kenya. Morocco ndo alikuwa kocha wa Zanzibar. Ikafika hadi finali, ikatolewa finali na wenyeji Kenya kwa penalty baada ya sare ya 2-2. Morocco kapeleka Namungo hapa group stage ya shirikisho. Sasa unataka afanye nini kitu kingine? Amepewa timu hii kwenye AFCON. Hii timu alipewa kwenye AFCON baada ya Adel Amrouche kutolewa. Yeye ndo akapewa. Mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Zambia. Chupu chupu tushinde ile mechi. Zambia wakasalisha dakika 90, ikaisha kwa sare. Mechi ya pili tukacheza na Congo, tukatana na sare, tukapata sare mbili. Sare mbili ndo pointi zetu mbili kubwa za kwanza kwenye AFCON. Tulikuwa tujapata pointi mbili si kwenye AFCON. Tulipata pointi moja AFCON 80, tulikuwa na pointi moja. So hii ilikuwa ameonyesha kitu, unafahamu eh? Lakini baada ya kutoka kwenye AFCON ameendelea kuonyesha kitu kizuri sana. Tumekwenda kwenye World Cup qualifiers, tumefunga Zambia kwao. Sio jambo tu la kuzungumza kidogo kidogo. Na ameendelea kushinda mechi za muhimu na za maana mpaka tumefuzu tena AFCON nyingine. So hakuna haja gani ya kuwa na shaka naye sasa. Tunataka tufanye nini kingine? Kwa mimi naamini kwamba ni wakati wa kumwamini Morocco, kuliamini lile benchi lililopo. Of course kumwamini Morocco kama kocha mkuu. Alafu yeye ndo atakayetaka wasaidizi wake, akiwataka hawa hawa sawa, akitaka wengine sawa, lakini naamini kwamba Morocco kama kocha mkuu anastahili, kwa sababu haya mambo yote sifa zinakwenda kwa kocha mkuu, kwa sababu yeye ndo anachora ramani. Anastahili.